Moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya Nususi ya Jinsia, tuko naye hapa Bi Kifimbo, karibu.
Asante.
At least leo tumekutana. Huwa nakusikia tu wasema sijui kuna sauti 20 na ngapi. Sasa leo tunazungumzia swala la mahari.
Ndiyo.
Na nilikuwa nimewauliza watazamaji, mahari yanapaswa kuwa kitu gani? Inapaswa kuwa pesa, inapaswa kuwa mifugo, mali au nyingine. Kuna kila mtu ana ile yake anayosema. Muturi Geoffrey anasema hata ukatoa pesa, hizo pesa utakuwa unaziongelea na ng'ombe ngapi? Negotiations. Sasa sijui anasema nini hapo, lakini kuna mwingine hapa, wacha niangalie kwenye ile nambari yetu ya harafa 22155. Kuna mmoja anasema ulipaji wa mahari unategemea na jamii mtu anaoa ama kutoka, lakini kwangu naona pesa ni sawa. Ni Festus kutoka Utawala. Wewe unaona ni gani ambayo inastahili kutolewa?
Unajua Mashirima, mambo ya mahari yamekuwepo tangu kitambo, ni mambo na mila na desturi ya Waafrika. Lakini siku hizi wazazi wanawakomoa sana hawa wanaume. Mahari imekuwa gharama kubwa zaidi, imekuwa kama biashara. Siku hizi unasikia mtu atolewa mahari milioni 1, milioni 5, milioni 6. Sasa unashindwa wale wenye hawajiwezi itakuwaje? Inamaanisha hawezi kuoa. Kwa hivyo wazazi wajaribu wapunguze mambo ya mahari, isiwe ni biashara. Maanake mahari ni ile kusema asanti kwa msichana wako nimemchukua, kujitambulisha umeoa msichana wao.
Na kwa mwanamume je, pia wazazi watasema pia wao wanataka kupewa asante, kwa nini wanaume pia wasitolewe mahari?
Hilo jambo ni vile mambo yalikuwa kuanzia kitambo, mwanamke ndiye analipwa mahari, lakini siku hizi mambo yamekuwa tofauti. Unaona siku hizi wanaume wanaolewa. Mimi naona wanaume wengine siku hizi wanaenda kuishi na wanawake wanaolewa. Unashindwa ukienda kuolewa unaishi kwa nyumba ya mwanamke, utalipwa mahari na nani? Ni wewe ndio utalipa mahari ama mwanamke atalipa mahari? Kwa hivyo wazazi waangalie mtoto wako anapoolewa. Unajua kitambo ulikuwa ukiolewa, mnaenda na jamii, ma uncles wale shangazi, wajomba, mnaenda kuangalia yule msichana anaolewa kutoka kwa ile boma ama kwa ile familia, mnakaa chini mnaongea mambo ya mahari. Lakini siku hizi mahari sijui kwa nini imekuwa ni biashara, imekuwa ghali zaidi mpaka siku hizi mtu anaona afadhali niende come we stay kuliko niolewe na mtu aende akalipe mahari nyumbani, manake itakuwa zaidi.
Kwa hivyo kipimo cha mahari kinapaswa kuwa kipi?
Hakufai kuwa kipimo, inafaa kujitolea wewe mwenyewe mwanaume, ndani ya roho yako unajua huyu msichana nimemwoa, nafaa kumtolea mahari kiasi gani, lakini siwe ni kipimo. Maanake tukiweka kipimo wale watu wako chini watashindwa kuoa. Inafaa kuwa kati ya wazazi wenyewe wakubaliane, wajue huyu mtoto nataka kumtolea mahari kiasi gani. Lakini unajua sisi kwa dini ya Kiislamu mwanamke ni unataja mahari leo unataka kulipiwa, alafu wazazi wanapokea. Sio kama Wakristo wazazi wanakaa pamoja wanaongea mambo ya mahari. Hapo inakuwa ni tashwishi kidogo.
Naam, ukisema kuwa hakupaswi kuwa na kipimo, na kuna wale ambao wanaamini kuwa mahari inaonyesha hadhi ya yule mwanamke ama unaonyesha jinsi unavyompenda huyu mwanamke. Kwa hivyo yule ambaye atasema basi mimi sitatoa chochote, nampenda tu.
Unafaa kutoa kitu hata kama ni kidogo, lakini siku hizi watu wamekuwa na tamaa na ubinafsi. Unaona, wacha nitishe milioni 1. Mimi huwa naambia mwanamke hivi nikifanya zile bridal shower, angalia mme wako mfuko wake unafika wapi, ndio ukienda kuambia wazazi wako wanauliza mahari, wajua yule mwanaume kazi yake iko kiwango hii, mfuko wake uko kiwango hii. Lakini usipoelezea wazazi wako, unajua wataitisha zaidi. Maanake watu wengi wao wanasema mwanaume akiwa na gari inamaanisha ana pesa, lakini ili hali kuna wale wako na magari lakini hawana pesa. Kwa hivyo usiangalie vile mtu yuko, kubaliana na mke wako, mjue mkienda nyumbani waeleze wazazi wako, yule kijana akija pale na wazazi wake wajue nitauliza mahari kiwango hii. Na tena mimi wanasema usiulize mwanamume kiwango mahari zaidi alafu mwanze ndoa mkiwa na madeni ya pesa. Manake watu wengi wakianza harusi wanaanza na madeni, mnaenda kuchukua mikopo mfanye harusi mlipe mahari. Kwa hivyo angalia, ninaingia kwa hii ndoa tukiwa na shida za financial ama tutaingia nikae na amani. Isiwe imemtoa mwanaume wenyewe imemkomoa pesa alafu unaingia kwa ndoa unaanza kusema hii ndoa siwezi, imenishinda. Manake mmeanza na madeni, unaanza ndoa yako kama hauna furaha. Kwa hivyo waeleze wazazi wako wajue huu kijana nataka hivi na hivi, wasije wakamkomoa pesa alafu baadaye wewe ndio unabaki una shida na wazazi wako kule wameenjoy.
No, awali umesema kuwa hata kama mtu hajiwezi anapaswa kutoa hata kama ni kidogo katika hayo mahari. Huwa ana umuhimu gani? Kumaanisha kwa yule ambaye hajiwezi asipotoa mahari ni kuwa hamdhamini yule mwanamke?
Hamdhamini. Manake pia wazazi unafaa kuwaonesha nimechukua msichana wenyu ako na mimi. Unajua saa zingine ukosa kulipa mahari alafu God forbid mkaka akiondoka, unaanza kuona watu wanakimbia mbio mbio kulipa mahari, wanasema huu msichana wangu haiwezi kuzikwa kule ameolewa manake hujamlipia mahari. Kwa hivyo angalia huyu msichana nimekaa naye, hata kama una ng'ombe moja waambie wazazi naweza kuafford ng'ombe moja ni Patie kwa muda, maanake mahari huwezi kumaliza. Ukiambiwa ng'ombe 4 lipa 1 ama 2, ukiambiwa 6 lipa 2, kama mambo 20,000 lipa 5. Maanake kila wakati ukienda kuona hao wazazi kuna kitu huwa unapeleka. Kwa hivyo mtu asiseme siwezi kulipa mahari maanake sijiwezi. Mahari huwezi kumaliza, lakini ni muhimu kutoa mahari ndio pia msichana aone unamthamini.
Lakini kuna wale
Kuna watu wengi sana wanaishi kwa ndoa, wamezaa watoto, wamemaliza high school, lakini mwanaume hajaenda kwenye, hajalipa mahari. Kwa hivyo jaribu muongeleshe, mwambie mme wangu, jitambulishe nyumbani, watu wajue wewe ndio umenioa. Maanake usipolipia mwanamke mahari, usipofanya naye ndoa, ukuwe na ile marriage certificate, akiamua kuolewa tena utafanya nini? Si ataolewa na mtu mwingine, ule atamtolea. Inamaanisha wewe si mme wake. Kwa hivyo ni vizuri kama huwezi ku afford harusi, toa yale mahari, hata kama ni ng'ombe moja, ng'ombe mbili, na hiyo pesa kidogo uko nayo.
No, na kwa wale ambao watasema kwa nini utoe nusu ama utoe kiasi na tunakupatia msichana moja kwa moja, utamzalisha, utakaa naye kwa nyumba yake, atakufulia nguo, atakupikia. Sisi hatujakupa msichana nusu. Kwa hivyo kwa nini utoe mahari nusu nusu?
Mahari huwa haimalizi, lakini nalingana na ile kabila unatoka. Kuna zile kabila huwa hawakubali mtu kumaliza mahari. Na tena usimpime mwanamke kwa hiyo kiwango. Kuna wengine wanasema nimesomesha mtoto wangu sana, kwa hivyo lazima utoe milioni 1. Usiangalie hayo, angalia mtoto wako ataenda kwa ile ndoa, atakaa na amani. Unaweza kumkoma mwanaume akatoa milioni 1, lakini ukienda kwa ile ndoa ukakosa kaa na amani. Maanake mwanaume kila saa atakuwa anakukumbusha nimekulipia mahari milioni 1, kwa hivyo usijaribu kuniambia vile ninafaa kaa kwa hii nyumba. Kwa hivyo angalia, ni upendo vile unatoa hiyo mahari ama unatoa kwa sababu umenunua. Ukitoa kwa sababu umenunua, basi itakuwa ni gharama kwako, manake hutakaa na amani kwa hiyo ndoa. Mwanaume kila siku atakuwa anakukumbusha nimekulipia mahari milioni 1 ama milioni 5 ama milioni 6 ama 100,000. Kila mara atakuwa anakukumbusha mkikosana. Lakini ni vizuri atoe kwa upendo na ile hali yake roho yake imetaka, lakini si amelazimishwa ama wazazi wametaka zaidi. Kwa hivyo wanawake pia tuangalie hayo. Na wale wanaume hawajalipa mahari, ningewaomba jaribu utoe kidogo. Maanake kitambo unajua ulikuwa ukienda kuoa mnaenda na babako anakutolea mahari, anatoa ng'ombe. Lakini siku hizi mambo ni tofauti. Mnakaa mjini, mwanamke unaingia kwa nyumba mwanaume, unaishi, mnazaa, mnakaa, hata hujui kwao, alafu baadaye mambo yakitokea unaambiwa kule kwao hawakujui. Kwa hivyo ni vizuri uwatambulishe, mjuane familia, mkipanga mambo ya mahari pole pole, lakini mnajuana. Usikae tu kwa ndoa unakaa na mtu hapa mjini na kwao hujui. Wako wengi wanakaa hapa hawajui kwa kina mwanaume ni wapi, hajui wazazi wake. Unajua marafiki zake na dada zake, lakini hujui kwao nyumbani ni wapi. Hakuna mtu amezaliwa hapa Nairobi. Lazima kila mtu uko na kwenu, kule umezaliwa, kule wazazi wako wako. Hata kama wanaishi hapa mjini, lakini uko na nyumbani wenyewe wanasema uko na ushago. Kwa hivyo usiseme mimi ni mtu wa mjini, mambo ya mahari siyawezi. Kuna watu wanalipia mahari hapa mjini. Mimi huwa najiuliza, kwa nini unaambia mwanaume akulipia mahari hapa Nairobi na uko na nyumbani kwenu ama Mombasa ama Kisumu? Mbona hutaki kuwajulisha maankol zako, wale wajomba nyumbani, wale mababu wa nyumbani wajue, wafurahie pia hao waone mtoto wetu ameenda kwa ile boma. Usifanyie tu mambo hapa mjini alafu mambo yakiharibika unaanza kutafuta wale watu wa nyumbani.
Hilo jambo ambalo umezungumzia kuhusiana na kuwa mtu huenda kitu kikatokea alafu mtu akafariki, mahari na kifo huwa anafungamana kivipi wakati ambapo mtu anafariki na watu wanasema huwezi kumzika mtoto wetu kwa sababu hukutoa mahari?
Huwa wanasema hujammiliki, maanake sasa ni mtoto wao. Ungekuwa umetoa mahari ama mmefanya harusi, unammiliki huyo mwanamke. Mahari kuna vile inaonyesha mwanaume amekumiliki, na kama hajakutolea mahari, hajafunga ndoa na wewe, inamaanisha wewe unaishi tu na yumba yumba. Maanake mguu mmoja huku huku, mwingine huku huku. Hajafanya uamuzi kusema huu ni mke wangu wa halali, namtolea mahari kwa sababu ya watoto wangu. Wengine huwa wanangoja mke ameshakufa, unasikia wanasema unatoa mahari kwa sababu ya watoto, alafu unaenda kuzikwa kwenyu. Kwa hivyo ni vizuri uangalie, isiwe tu ni mambo na kifo. Mwanaume ule anakudhamini, anakuvali, anajua wewe ni mke wake, umemzalia watoto, atakutolea mahari. Haiwezi kuwa ni excuse anakuambia hebu ngoja ngoja ngoja. Huwezi kuniambia hakuna siku utajipanga ujinyime 1000 moja kila mwezi usave, ikifika Disemba uko na pesa kiwango fulani ya kupeleka kwenu. Huwezi kuniambia ati oh, maisha ni magumu siwezi kulipa mahari. Hapana, kila kitu ni kujipanga. Watu wajipange kwa hizi ndoa, usikae tu na mtoto wenyewe na mahari hujatoa. Ni vizuri utoe mahari pia wazazi wafurahie, wajue yule mtoto aliolewa kwa ile boma, kwa ile kabila, wamemtolea mahari, wamemthamini. Wazazi wakae wakijua mtoto wetu ameenda kule. Lakini kama hujamtolea mahari unasema nimeolewa, wazazi wao wanasema hatujui kama umeolewa, maanake huyo kijana hata hatujamuona hapa nyumbani. Kwa hivyo huwezi kusema mimi ni wife ama mimi ni husband wa mtu na wale wazazi hawakujui. Ni vizuri watu wajuane.
Kiprotich No kutoka Eldoret anasema mahari kwangu naonelea kugoma kwa sababu inakaa ni biashara, tuko digital life, it is now surviving for the fittest. Nakubaliana na huyu ambaye anasema yeye amegoma.
Asigome, kama anamjali mke wake akubaliane naye vile atatoa mahari, lakini akisema anagoma, baadaye hapo mbeleni watoto wake wakitaka kuolewa ataitisha mahari. Maanake pia watoto wake wataolewa ama wataoa, atawatolea mahari kivipi kama hajamtolea mke wake? Ni vizuri asiongee hivyo kama mtu mzima, aangalie pia yeye atakuwa na watoto, anataka pia watoto walipiwe. Mi huwa nasema kila mtu unapanda ile mbegu utavuna. Huwezi kusema unamwambia mke wako siwezi kulipia mahari na wale watoto umezaa unataka walipiwe mahari, haiwezekani. Kwa hivyo lazima utende vizuri kwa mke wako, ndio pia wewe watoto wako wakipata nyumba zao watatendewa haki na ile boma nyingine ama zile kabila zingine.
Na mzazi ambaye anasema yeye hataki mahari, maana anahisi yeye amefanya kile alichostahili kumfanyia mtoto wake, na iwapo atapewa mahari basi atahisi ni kama ambaye mtoto ananunuliwa.
Kuna wazazi wao wanasema hivyo, lakini wakishaanza kuzeeka, wakifika mahali anaona afadhali angepewa hiyo mahari. Huwa wanasema tu kwa sababu wako na vitu, lakini mimi wanasema hata kama uko nazo, umejaliwa, Mwenyezi Mungu amekujalia kila kitu, wacha mtoto atolewe ile hadhi ya mahari na huyo kijana na ile familia waone kweli tumemkubali mtoto wako. Lakini usiseme niko na kila kitu sihitaji mahari. Na wale wazazi wameweka mahari imekuwa juu zaidi, unasema unataka hiyo pesa yote, usikubali kufanya mtoto kama mnada. Manake hii mahari imekuwa kama mnada. Unasikia watu wameenda kuambiana mahari, unasikia hiyo pesa yote, unajiuliza huu msichana hii pesa yote ataanza vipi ndoa? Na pengine mnaishi nyumba ya kukodisha, unaishi nyumba ya kukodisha mwenyewe, msichana wako mwenyewe hata kwenu hakuna hivyo vitu, unaitisha mahari ya milioni 1. Angalia vizuri, mwangalie huyu mtoto wangu atajijenga vipi, na mkomoa kumharibia ndoa ama namkomoa kumjengea hiyo ndoa yake. Kwa hivyo wazazi wapunguze mahari, iwe ni kati ya upendo wa wazazi wawili. Manake kila mara mtakuwa mnaonana, mnatembeleana, mtakosa kutembeleana kwa sababu utakuwa unajikumbusha, unasema siwezi kwenda kwa ile familia manake nilitishwa mahari pesa mingi. Inafaa kuwa familia mpatane, muwe kitu kimoja, isiwe ni mambo ya mahari kila mara unasikia ukiwa kwa ile boma unaambiwa tulikuja kwenyu mkatuambia milioni 1 ya mahari. Kwa hivyo utafanyishwa kazi mpaka mwenyewe ushika adabu yako. Kwa hivyo wazazi waangalie, uangalie mtoto wangu akienda kwa ile boma, ile familia tunapatana tukae pamoja ama tunataka kutengana kwa sababu ya mahari. Manake mahari imetenganisha familia nyingi. Watu wanaenda kuongea mahari alafu unasikia mtu anasema ile boma hata usioe msichana kwa hiyo boma, manake ukienda pale lazima uwe na pesa. Na ukiangalia hiyo boma unajiuliza wanaitisha hiyo pesa yote, wenyewe maisha yao yako hivi hivi, mbona wanaitisha pesa nyingi? Kwa hivyo wazazi waache kuwa na tamaa, wajenge familia zao, familia ziwe pamoja, watu wajenge ndoa. Manake wanaume wengi wameogopa kuoa, manake mahari imekuwa gharama.
Mwagube kutoka Kilifi anasema mahari ina depend between the two families. Kama familia ya bibi wanakupenda huwezi kulipishwa ghali. Ni kuwa wale ambao wanalipisha ghali ni kuwa hawamtaki huyu mwanamume, wanatafuta tu kisababu.
Sio kuwa hawakupendi, ni tamaa. Mzazi anaangalia vile huko, anaangalia kule kijana anafanya kazi, alafu anaongeza hiyo price ya mahari inakuwa juu. Ndio maana nimesema wazazi wapendane, wa agree, isiwe ni biashara. Maanake yule mtoto anaenda kuishi pale forever, harudi huku kwenu. Kwa hivyo msimharibie huku na huku kwenyu mnakula starehe na hizo pesa.
Harrison kutoka Migori anasema je, mwanamke anaweza kumsaidia bwanake kulipa mahari? Mkuu wa kitengo alikuwa anauliza hiyo ni akili kweli?
Hivyo si vizuri. Mwanaume unafaa kutoa pesa yako lipe mahari. Ndio maana nimesema siku hizi mashirima wanaume wanaolewa. Mimi sielewi kwa nini mwanaume umekomaa, unafanya kazi na midevu yako, unaenda kuishi kwa nyumba ya mwanamke unaolewa. Hivi una akili ama akili yako iko pungwani? Mwanaume hufai kuolewa na mwanamke. Hao ni mambo ya Wahindi. Mambo ya kuolewa ni Mwafrika, utoe mwanamke aje kwa nyumba yako. Hata kama ulikuwa umekodisha uko na girlfriend alikuwa anaishi kwake ama wewe unaishi kwako, lazima aje kwa nyumba yako. Isiwe the other way round, mwanamume unatoka kwa nyumba yako unaenda kuishi kwa nyumba ya mwanamke. Mwambie yule dada, hama kwa hiyo nyumba yako uje uishi kwa nyumba. Kama hataki hiyo nyumba yako, tafuteni nyumba nyingine. Lakini isiwe unasema eti ninaolewa naishi kwa nyumba ya mwanamke. Hata kupatia heshima.
Lakini Bikifimbo, kuna hiyo hiyo ambapo mwanamke anajitolea, anampatia mume wake zile pesa ili aweze kulipa mahari, anamfichia uchi. Hiyo si kuwa anampenda.
Anamfichia uchi. Hiyo ni sawa, hiyo anaweza msaidia, anampenda. Lakini asiambie kila mtu nimempa mwanaume pesa akaenda kunilipia mahari. Pengine anaweza kuwa amepungukiwa 10,000 ama 20, muongezee, lakini usitangaze unasema nimempa mwanaume pesa akaenda kunilipia. Maana watu watasema basi umejilipia mahari, hujajilipia mwenyewe. Lakini vizuri mwanaume tie bidii, utoe pesa yako ujilipie mahari. Usimtegemee mwanamke akupatie pesa ukalipe mahari.
Na hata huyo mwanamume ambaye anakubali kusaidiwa kulipa mahari, pia yeye ni mwanamume kamili ama pia amelegea?
Huyu amelegea, manake inamaanisha hauko tayari kukaa na mwanamke, hujiwezi. Kama hujiwezi kulipa mahari, chukua muda wako polepole ujipange. Mahari hayana haraka.
Lakini usikalishe mwanamke kwa nyumba ameshakuzalia watoto, mmekaa miaka inaenda, lakini bado unasema najipanga. Wengi wao wanasema wanajipanga, lakini pesa kwenda mvinyo uko nayo. Punguza mvinyo kama unakunywa bia tatu mchana usiku, leo weekend yote Friday, Saturday, Sunday, punguza unywe mbili, hizo bia zingine mbili, sema hii pesa nitoe kila weekend na kando, uweke savings, ujue December nitalipia mke wangu mahari. Ama tukimaliza hizi kura jipange useme haya mwezi wa 10, mwezi wa 12 nenda kamlipia mke wako mahari. Na wale wanaume mnaolewa, tafadhali wacha kuolewa. Ni aibu sana mama yako nyumbani anaambiwa msichana wako ama kijana wako ameoa, msichana wako ameoa mwanaume, ama yule kijana wako. Wenyewe wazazi wanajivunia, wanasema nimezaa ndume, nimezaa simba. Simba gani inaenda kukaa kwa simba jike? Kwa hivyo jipange, ujue we ni simba, unafaa kuguruma kwa boma yenu, sio kwenda kugurumia kwa nyumba ya mwanamke. Hawa wanaume nawaambia mkome, msihame kwa nyumba za wanawake. Mambo ya wanawake kukarangiza, wachana nayo. Usimkarangizie mwanaume kama hajakuoa.
Kukarangiza ndo nini kwa yule ambaye haelewi?
Unampikia mwanaume yule hajakuoa, unafanya yale majukumu ya mke nyumbani na mtu hajakuoa. Mwache kujipendekeza kwa hao wanaume, manake hao wanaume wanajua wataoa nani. Utajipendekeza, unamuita kwako, unamkarangizia, unamuita kila weekend anakuja kwako, lakini yeye akili yake inamwambia kuna mahali pengine. Kwa hivyo fungua macho, mambo ya kujipendekeza wachana nayo. Mwanaume yule anakutosha, atafika. Kwa hivyo usiwe na haraka unasema mnaambiwa, oh, muda umepita, sijaolewa, sijapata boyfriend. Hapana, Mungu amekupangia mume wako utapata. Hakuna mambo ya umri wala muda umepita. Mungu anajua wakati atakupata ule bwana atakuoa.
Biki Fimbo, leo umeleta fimbo yako kweli. Kuna Peris hapa anauliza mwanamke hafai kulipiwa mahari akiwa hajazaa ama akiwa amefikisha umri fulani.
Mahari unalipiwa ukipanga harusi, mko courtship, mna date. Si huwa mnapanga mambo ya mahari? Kwa nini huwa mnapanga mambo ya kwenda kitandani na huyo mwanaume, lakini ikifika mambo ya mahari unasema mpaka uzae? Mwanaume ule una date, amekuwekea pete, amekuengage, aanze kupanga mahari. Mkipanga harusi au amelipa mahari. Si anakuambia njoo nikutie mimba kwanza unizalie. Wenyewe wao wanasema ngoja nione kama uko fertile ama kama utaweza kuzaa. Usikubali yule mwanaume anakuambia mambo kama hayo. Je, kama niye hawezi kuzalisha atafanya nini? Ndoa si mambo na watoto. Ndio maana kila mara ukienda counseling unaambiwa mnaolewa kwa sababu ya kuzaa ama mnaoana kwa sababu mnataka hiyo companionship na mmependana. Wale mnaoana kwa sababu ya kuzaa, je, ukijipata wewe mwanaume huzai na mwanamke akwambia nakubwaga utafanya nini? Maanake wanawake ndio huwa tunabeba hizi mzigo, unaambiwa sizai, huwezi kuzaa. Kwa hivyo mambo ya mwanaume kutesa na kuambia kuzalishe kwanza, wachana nayo. Na wale wanawake mmekuwa hati na wanaume, usikate tamaa. Kuna wanaume huku nje wengi watakuoa. Kwa hivyo usitie wasiwasi unasema nimezaa kuna mwanaume atakuoa. Kuna yule atakuoa na huyo mtoto wako.
Alex kutoka Kisii anasema kuchanga pesa za harusi vijana wakome, tia bidii kuoa bibi yako. Mwingine hapa Vincent kutoka Kilifi anasema mimi naona mahari si lazima, hata wanaume watoe shukrani yenye ana uwezo nayo.
Hapo amesema ukweli.
Na mwingine hapa hajasema jina lake, lakini anasema anatoka Lokitaung. Anasema baada ya kumsomesha mchumba wako na kugharamia mahitaji yake kabla ya ndoa, tuseme kwa miaka 5, kutakuwa na haja ya mahari kweli?
Mume wangu alinisomesha, alinilipia school fees ya university, alinilipia kila kitu, na hakuna siku alisema hatalipa mahari manake amenisomesha. Hayo mambo yote anafanya. Kwa hivyo usiseme nimemsomesha, umemsomesha kwa hiari yako. Kwa hivyo usiseme nimemsomesha mtoto wa mtu, kwa hivyo sitalipa mahari. Hakuna mtu alikulazimisha msomeshe. Mwenyewe ulifanya kwa hiari yako, mlizana na msichana wako. Na wale wanaume wa kufanyisha harambee, siku hizi nasikia kuna harambee mpaka ya mahari. Usifanyishe harambee sasa unataka kufanya harusi. Manake hiyo ni personal affairs. Ukitaka, kwani unataka watu wakuchangie kwenda kuoa mwanamke? Hayo mambo ukisema ukitangaza harusi, jua mwenyewe umetangaza harusi ukijua unajiweza. Wewe tualike tuje tule tulete zawadi, lakini sio kuniambia kwa kamati unaniandika unaniambia, wengine wanaweka kwa WhatsApp unaambiwa toa 10,000. Sija kuambia wewe ufanye harusi. Nenda kwa AG kalipe 2,000 ufanye harusi. Si lazima ununue maua na hivyo vitu vikubwa vikubwa. Kama ni kanisani, nenda kaombe Jumapili, mwambie ule pasta wako nimeoa, nataka kwenda kwa AG, kwa hivyo tuombewe hapa kwa madhabahu, muombewe na uende kwa AG Jumatatu ulipe 2,000. Mambo ya kutangazia watu unapanga mpaka unaambia watu eti harusi yangu ni 400,000, 500,000 wataka kuchangiwa, hiyo ni yako. Mimi mambo kama hayo sifanyi. Na wale wamezoea mkome, ujue mambo ya kuoa ni hiari yako. Mambo ya mahari ni wewe mwenyewe. Mambo ya kututa zile harambee za mahari wachana nazo kabisa. Kama hauko tayari, ngojea mpaka siku utakuwa tayari, alafu wewe msichana wenyewe.
Tukimalizia, kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema mwanamume ukubali kuolewa kwa sababu wanawake wamekuwa vichwa mawe. Mahari imeogopesha wanaume kuoa kwa vile wanawake pia wanatia pressure kwa wanaume. Hii ndio inafanya wanaume wanakataa kuoa.
Hawakatai, wanawake haweki pressure. Ni wanaume siku hizi wamekuwa mabwege, waelewa? Wanaume siku hizi hawako responsible. Wanaume wanataka tu siku hizi vitu vya bwerere, hawataki kufanya kama enzi za wale mababu zetu. Umeona msichana wenyewe unataka kumuoa, unaenda taratibu. Siku hizi watu wako na haraka. Huwa anasema tuko mwendo kasi, kila kitu iko digital. Alafu unaona mtu anasema nimemwacha huyu msichana kwa sababu simtaki, nataka mwingine. Kitu gani kinakufanya unasema unapenda huyu, alafu inafika mahali unasema simpendi, nataka kuwa mwingine nimtolee mahari? Kwani huyu wa kwanza ana kasoro gani ama ana gorofa gani yeye unasema wasichana wanafanana ama wafanani?
Na kwa wale ambao wamedanganywa, kama huyo anasema kama umeoa na umejua mwanamke alikudanganya baada ya kupata mtoto, iko haja ya kulipa mahari?
Alimdanganya kivipi?
Nadhani kuwa alidanganya kuwa alipata mtoto, kama nimemuelewa sawa.
Hapo sasa haiwezi kumlipia mahari, maanake hapo already trust imeisha. Kwa hivyo ule hataki mlipia mahari na alimdanganya ako na mtoto na hakuna mtoto. Hata kuna wengine wanadanganya wako na mimba imetoka na kumbe hakuna mimba. Anakutrap na hiyo mimba, alafu akishakaa kwako anakuambia mimba imetoka. Usitumie uongo kuishi na mwanaume, maanake hutaishi na amani, hauta enjoy hiyo marriage yako, maanake umeanza ndoa na uongo. Kwa hivyo angalia huyu mwanaume naishi naye kwa sababu nampenda ama simpendi. Isiwe ni mambo unatumia uongo kukaa kwa ile ndoa, na hakuna mtoto anaweka ndoa, wanawake wajue hivyo. Kwa hivyo kama unajitia mimba unasema ati ndio uweke mwanaume, hata kuoa. Wanaume wanajua roho yao iko wapi. Kwa hivyo kama unaambia mwanaume ati nimeshika mimba, eti nataka kwenda clinic, eti sijui nataka kufanya nini, unamkomoa mwanaume. Mwanaume anajua kama amekutia mimba. Wale hawajui kama ametia mwanamke mimba, basi wewe una kasoro. Manake mwanamume akikutia mimba, hata akimaliza siku mbili tu atakuuliza umemiss period ama hujamiss. Wenyewe huwa wanajua.
Labda ni wale wanaojali, kuna wale ambao hawajali.
Wale hawajali ni wale one night stand. Ule pengine alikuwa ametia, amesema yule lazima nitamtia mimba ndio kila mtu ajue ametembea na wewe. Lakini yule mwanaume anakujali, anakupenda, akikutia mimba huwa anajua.
Naam, asante sana Bi Kifimbo.
Asante.
Tulikuwa tumekuuliza mtazamaji, mahari yanapaswa kuwa kitu gani? Asilimia 36 wanasema pesa, asilimia 46 wanasema mifugo, asilimia 10 wanasema mali na asilimia 9 wanasema nyingine. Labda maelezo tutayapata siku nyingine. Asante sana Bi Kifimbo kwa kutupambia sehemu yetu ya nususi ya jinsia. Asante sana mtazamaji pia kwa kutazama na kwa kuchangia kwenye mada yetu ya hii leo kuhusiana na mahari. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Mresha Uwiti. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.